Ikiwa leo ni Novemba 22 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Kesha la Asubuhi na ninakualika katika mfululizo wa masomo haya. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Leo tumekuja na shukrani, kulisifu na kulitukuza jina lako. Kila mmoja anayo mengi ya kusema kulitukuza jina lako, lakini kwa mmoja wetu tunasema asante. Pokea sifa zetu, tembea nasi asubuhi ya leo. Na tunapojifunza somo hili, rehema yako idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Mada ya leo inasema Pentekoste nyingine inakuja. Imejengeka katika kitabu cha Ezekiel sura ya 34 na ile aya ya 26. Neno la Mungu linasema, nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka. Bwana amewateua vijana kuwa mkono wake wa msaada. Vijana wengi wa leo wanaokuwa kama alivyokuwa Danieli nyumbani kwao Yuda, akijifunza neno la Mungu na kazi zake na kujifunza masomo ya kutumika kwa uaminifu, bado watasimama kwenye mabaraza ya sheria, katika kumbi za kutaka haki na katika mahakama za kifalme kama shahidi kwa ajili ya mfalme wa wafalme. Tukiwa na jeshi la jinsi hii la watendakazi kama vijana wetu waliofunzwa vyema na kuwezeshwa vizuri, ni kwa upesi jinsi gani ujumbe wa Mwokozi aliyesulubishwa, aliyefufuka na anayekuja hivi karibuni utaweza kubebwa kupelekwa ulimwenguni kote. Kazi kubwa ya Injili siyo kuhitimisha kwa udhihirisho mdogo wa nguvu za Mungu kuliko ile iliyofungua kazi yake. Unabii ambao ulitimizwa katika kumwagwa kwa mvua ya kwanza wakati wa kufunguliwa kwa Injili utatimizwa tena kwa kumwagwa kwa mvua ya masika katika kufungwa kwake. Watumishi wa Mungu, nyuso zao zikiwa zimeangazwa na kung'aa kwa utakaso mtakatifu, wataharakisha kutoka sehemu fulani hadi sehemu nyingine kutangaza ujumbe kutoka mbinguni. Kwa maelfu ya sauti katika dunia yote, onyo litatolewa, miujiza itafanyika, wagonjwa wataponywa, na ishara na maajabu zitafuatana na waaminio. Shetani pia hufanya miujiza ya uongo, hata kushusha moto kutoka mbinguni machoni pa wanadamu. Hivyo wakazi wa dunia wataletwa kuonesha msimamo wao. Ujumbe hautapelekwa kwa mabishano, bali kwa usadikisho wa kina wa Roho wa Mungu. Miali ya nuru itapenya kila mahali. Ukweli unaonekana katika uwazi wake, na watoto waaminifu wa Mungu watakata kamba ambazo aliwafunga. Mungu ana kazi kwa ajili ya watu wake kufanya kwa ajili ya ulimwengu. Na kama watafanya kazi kwa upatanifu wao kwa wao pamoja na mbingu, ataonesha uwezo wake kwa niaba yao kama alivyofanya kwa wanafunzi wake wa kwanza siku ya Pentekoste. Hii ni Novemba 22, mada ikisema Pentekoste nyingine inakuja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.